La Mwananchi tarehe 20 Oktoba, ambapo ni siku ya Ijumaa hii ya leo, inazungumzia ambapo habari kubwa kabisa ni katika magazeti mengi ni suala la hapo jana ambapo rais amepokea taarifa na amekutana na kamati pamoja na uongozi wa Barrick Gold. Gazeti la Mwananchi limeandika ushindi mkubwa ni baada ya Barrick Gold kukubaliana na serikali kutekeleza vipengele 9 vya kisheria ya kimkataba vinavyoinufaisha nchi, na hapa kuna makubaliano ambapo yatafikia vitu mbalimbali. Mbunge CCM ajilipua katiba mpya. Hiyo habari mtazamaji pia utaweza kuiona katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi, Nape amtaka Tundu Lissu atulie kabla hajasema mengi. Lakini kuna habari pia hapa juu katika gazeti la Mwananchi mtazamaji, kuhusiana na Lulu ama Elizabeth Michael ambaye ni msanii wa filamu za Kibongo, ambapo mdogo wa Kanumba hajui kilichosababisha kifo cha kaka yake. Ni gazeti la Mwananchi. Nikiachana nalo hivyo, nakutana na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu Ijumaa ya leo. Habari kubwa kabisa ni ya maridhiano, ambapo ni maridhiano imeandika hapa, na habari picha anaonekana Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Barrick Gold Profesa John Thornton, ambapo ni hapo jana wakati wakikabidhiana yale makubaliano. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari yake kubwa kabisa tumeshinda, ambapo bado ni katika kuzungumzia ile suala la hapo jana. Rais Magufuli sema makubaliano ya Tanzania Barrick Gold mwanzo mzuri. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima nalo pia linazungumzia swala hilo hilo, ambapo sakata la makinikia wamebana wameachia, Barrick waonyesha ungwana, walipa shilingi bilioni 700 za awali. JPM ataka fedha hizo zikatumike kwenye miradi. Habari hiyo pia unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine lakini mtazamaji, hapa kama unavyoona inasema ACT Wazalendo ni jumba bovu, Mwigamba wenzake 10 watinga CCM. Ni swala tena nalo la kisiasa ambapo linazungumzia ACT Wazalendo. Nikiangazia gazeti la Kiingereza ambalo ni la The Citizen siku ya leo, nalo pia linazungumzia habari hiyo hiyo ya hapo jana kuhusiana na masuala ya madini, ambapo almasi Tanzanite ifuate baada ya kukamilika kwa suala la Barrick, anasema JPM. Lakini nikiangazia pia gazeti la Daily News linazungumzia hivyo hivyo suala la madini, ambapo serikali Barrick Gold kugawana faida kwa asilimia 50 kwa 50. Nikiangazia mtazamaji gazeti la Bingwa ambayo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, kocha mpya Simba atua na faili la Yanga, anauliza mechi ya watani lini? Kushusha bonge la striker Msimbazi, atua mazoezini, aanza na Niyonzima. Lakini habari nyingine pia hapa inazungumzia timu ya Yanga ambapo Mayanja sema Yanga ndio bingwa. Nikiachana na gazeti la Bingwa ambayo kama nilivyokuambia mtazamaji ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kutana gazeti la Champion ambapo nalo pia linamzungumzia kocha huyo Mrundi Simba Sports Club kama Mourinho azungumzia Yanga, afunguka kuhusu Oktoba 28. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema sasa Okwi Mavugo Boko wacheka na nyavu tu. Lakini pia kuna habari nyingine, yupo mguu sawa kupewa mikoba ya Omog. Lakini katika habari nyingine ambapo ni ya masuala ya burudani na filamu, ambapo inazungumzia kesi ambayo inamkabili Lulu, ambapo kesi ya Lulu, kifo cha Kanumba, kesi ya Lulu, shahidi asema chanzo ni simu. Nikiangazia habari nyingine za michezo katika magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi kurasa za michezo, Simba Sports Club kumbe ilishapanga. Na katika habari picha tunamuona kocha Masuda akiwasili katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti la Mtanzania katika kurasa za michezo, kocha mpya Simba aahidi makubwa. Habari nyingine mtazamaji, kama unavyoona hapo inaandika ushahidi kesi ya Lulu mauaji ya Kanumba